Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni ushindi mkubwa kwa kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kutokana na wadhifa mpya wa kuwa mwenyekiti wa shirika la AU, kwani imeweza kubainika kwamba hivi sasa viongozi wote wa serikali Kenya Kwanza wako tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kinyang'anyiro ili aweze kuwa mwenyekiti mpya wa shirika la AU. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo zimeweza kueleza habari hii. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja leo hii ameweza kufunguka yuko tayari kuandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Lagos, Cape Town, Kampala pamoja na maeneo mbalimbali katika Afrika ili aweze kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwa mshindi katika wadhifa huo wa shirika la AU. Na mtazamaji, kumbuke kwamba Mheshimiwa Gavana Sakaja ameweza kufanya hivi, hii ni kutokana na azma aliyokuwa nayo ya kudumu kama gavana kaunti ya Nairobi kwa mihula miwili, hasa kutokana na upinzani mkubwa ambao anazidi kuupata kutoka kwa Mheshimiwa Sifuna. Je, Gavana Sakaja ataweza kuhudumu kwa mihula miwili sawia na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ataweza kupata ushindi wa kuwa mwenyekiti mpya wa shirika la AU? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.